Hakuna mimba ya bahati mbaya. Ni makosa mwanao ametiwa mimba na alomtia mimba kumtia ndani alomtia mimba, ila ikiwa amemshika kinguvu. Kwanza hakuna kushika kinguvu hoteli, hakuna. Maanake hoteli si utalipa ukiingia chumbani. Sasa kama ilikuwa huingia naye kwa kinguvu, si wale wenye hoteli angeona yule kijana ufanya nini? Ulia, sitaki huyo atakuniharibu. Lakini kimeingia kibaranganya hicho, kisha ati kule ndani utoka ulia, hii imenilazimisha. Sasa wewe ulikuwa unataka muswali tahajudi? Baba huku hasira zimempanda, nitakutia shimo la tewa. Makosa, kamtie mwanao shimo la tewa, aniharibia mtoto wangu. Amemshika kinguvu au amemlaghai? Amemlaghai, si mwanao umemwata apende pesa. Leo ndio mtezo ulioko unu Mombasa, vijana zitoto enda wakapelekewa wanaume watu wazima, teza teza nao wakawapa masenti tele tele, matezo matozo, na mamama hucha kuwakataza watoto wao. Unajua, ukimwona mzazi huogopa kumkataza mtoto wake, na ajua sababu kubwa ya msingi ni ule mtoto ajua siri ya mzazi. Akinambia na mimi tamwambia, na wewe mamangu pia una waume wanne. Sasa ubidi anyamaze. Mara nyingi ukimwona mtoto hataki kumsikiliza mamake, hataki kumsikiliza babake, ni kuwa ule baba naye korofi, ule mama naye korofi. Akinena ataambiwa nipa nikupe. Kawa we mtoto usiwe mfidhuli namna hiyo. Kumbuka na wewe utakapokuwa wakati wako, mstiri mamako, jistiri na wewe, usifanye. Wewe kijana, mstiri babako, jistiri na wewe. Kwa hiyo mimba iliyoingia kabla ya ndoa haitahiriki.